Mnajua watu mnaosoma procurement mnatisha sana, mnatutia wasiwasi. Mnatutia wasiwasi sana jamani. Mbadilike. Unakuta mtu anasoma procurement lakini nyumbani kwao tu akitumwa kanunue sukari harudishi chenji. Na huyu ni afisa manunuzi lakini harudishi chenji. Kwa hiyo tunagundua kwamba tabia hii hii ndio mtaenda serikalini, mtaenda kutuibia nyinyi watu wa manunuzi procurement. Mtu anasoma procurement sawa, afisa manunuzi. Lakini tunaamini kwamba atakiwa awe mwadilifu. Awe mwadilifu kwa fedha za umma. Hayo ndio afisa manunuzi wetu wa vitu vya umma, wa mali za umma. Lakini tu trailer inaanza nyumbani, akitumwa hata sukari kilo 1 kabaki 500, 1000, 2000, harudishi. Na huyo ndio afisa manunuzi kabisa. Mtu anasoma afisa manunuzi kabisa, procurement officer, unatumwa nyumbani ukanunue sukari, hurudishi chenchi. Hii ni dalili mbaya sana, dalili mbaya sana. Inamaanisha kwamba hata serikalini ukiajiriwa hivyo hivyo hutorudisha. Watu wangu wa procurement mbadilike. Mbadilike jamani. Muendane na matakwa ya kozi yenu. Full stop.